Familia moja katika kaunti ya Mombasa yataka fidia kwa ardhi yao.
Huko eh. Inaonyesha hii it was a road na ile nyumba
Familia ya marehemu Abdalla Mohamed kupitia kwa mwanawe Sanya Abdalla inaitaka serikali ya kaunti kuwalipa shilingi milioni 56 baada ya kujenga barabara kwenye ardhi yao eneo la King'orani.
Tuliwahi kupeleka maombi yetu kotini kuonesha, kuthibitisha kama hii ardhi ni yetu na kuonesha pia mzee wangu alichukua mkopo kama security akaweka hizi ploti kwa sababu ya biashara yake, na kwa vile alikuwa anafanya biashara ya hardware na magari yake alikuwa akiingia akitoka, akaamua kuacha hii barabara wazi kwa sababu ya magari yake, si kwa ati alikuwa anamfanyia mtu mwingine, kwa sababu ya biashara yake. Lakini ukisema hivyo tukaambiwa kwa sababu tuliacha wazi, tunaambiwa sasa imekuwa public property. Na ukiangalia kule county, kila mwaka tulikuwa tunalipa rates na zote zinatoka kwa jina. Hata kwa leo ukifanya search unapata jina ya marehemu babangu inatoka kama ni haki miliki ni yake.
Sanya Abdalla anamtaka Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kutimiza ahadi zake za kampeni kuwa atashughulikia mizozo ya ardhi kikamilifu.
Sasa nimeenda nimezunguka kutafuta haki kotini, lakini kila nikijaribu nagonga mwamba, sipati haki, napelekwa huku nikiregeshwa huku.
Naye Michael Momani ambaye ni mwanaharakati anasema Jaji Yano Charles wa Mahakama ya Ardhi na Mazingira huko Mombasa alikosea kwa kutupilia mbali kesi ya familia hiyo licha ya kuwa ardhi yao ilichukuliwa bila kulipwa fidia.
Waziri wa Ardhi, mamangu Alice Wahome, najua wewe ni mtendaji kazi na suala hili nimekuzungumzia. Huyu msichana ni msichana mdogo sana, anahangaishwa na mawakili huku mbele nyuma, na hapa hajapata haki yake. Ninakuomba waziri ufike katika sehemu hii uweze kusaidia hii familia ipate fidia yao.
Mkaazi wa King'orani Salim Karama anadai kufahamu ardhi hiyo vyema na kusema serikali ya kaunti inakiuka sheria kwa kuchukua ardhi ya watu binafsi na kukosa kuwalipa fidia.
Unyanyasaji ambao sisi kama wananchi tunasema ni uonevu, na ikiwa ni manufaa kwa wananchi, chochote kile ambacho kitatumiwa kwa jamii ni lazima serikali ya kaunti imlipe ridhaa huyu mtoto wa marehemu ili iweze kutumika na wananchi.
Huko eh. Inaonyesha hii it was a road na ile nyumba.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.